Kijiji cha jirani watoto wanavyoisha, mbona inatisha ndugu yangu.
Sasa tufanyeje? Maana yake kama ni kijiji cha jirani, ina maana na wakwetu watoto watapotea. Sasa tufanyeje?
Ndio hapo sasa ujue kwamba kama watafikia kijiji cha kwetu watoto wataisha. Mwenyekiti ameitisha kikao ili wananchi twende pale tukamsikilize, lakini atakiwa tukamshauri mwenyekiti hilo swala la mganga.
Tamshauri ni sawa, inafaa, lakini mwenyekiti wa kitongoji ashasema hataki mambo ya uganga. Utamshauri nini na yeye ataka maombi?
Kama ni maombi basi mtu wa maombi aletwe ili tuhakikishe watoto tu wasiishe.
Tutakuwa wageni wa nani sasa? Hebu twende kwa huyu mwenyekiti, maana ameshaitisha hichi kikao.
Tuondoke twende kwa mwenyekiti.
Shoga, mimi sasa hivi nauelewa kweli?
Niambie. Ah, mama unazingua bana.
Anikera umeme huu. Ah, kakero.
Network inakatakata. Nikiangalia simu yangu yenyewe nataka kuzima hapa, hata sielewi yani. Da.
Shauzoea mwenzio.
Ndio hivyo tutafanyaje sasa?
Vipi jamaa unamjua? Unampata?
Namjua.
Unamjuaje?
Si mtu wa hapa hapa kijijini kwetu, nitaacha kumjua. Vipi, umempenda?
Hamna, nakuuliza tu maana ni shemeji yangu huyu.
Tena. Kwa nani?
Si kwa Shani?
Wewe.
Eh, kwani hujui?
Makubwa.
Ndio kwa Shani.
Ni mpenzi wangu huyu. Huwezi amini.
Shoga, ilikuwaje?
Ni mpenzi wangu kitambo sana. Shani kweli. Wakuja kutembea na mtu wangu. Na huyu kwa nini atuchanganye mimi na rafiki yangu? I say, ama zake ama zangu. Ngoja nifuate huyu Shani.
Hi, udugu wapi?
Baadaye nitakupigia simu.
Haya mapenzi haya yana wenyewe. Singetuliege huku.
Ndio na huu hapa hapa acho baba kwenu.
Mtaa gani huo? Acha basi. Sema nini? Kuna kitu kimoja na kiunda hapa hivi. Sasa ni kweli timu yake.
Acha basi.
Ah, ngoja hivi hapo utaniambia wenyewe. Mambo ni huyo. Stimu ni paka huko kwenye meli unasikia zinafanya nini?
Nani hatari.
Ah, sister.
Jacobo, unafanya nini hapa?
Ah, nini tena sister mpaka huku maskani?
Badala uende chuo, una kazi kuvuta mibangi yako. Itakusaidia nini? Na kuuliza itakusaidia nini? Utajua mwenyewe.
Sister naye jau kama maskani. Ah, black.
Yeah.
Ah, sister wangu. Mazigidi tinki mengi. Sema nini?
Yeah.
Bali tu kituo. Haya basi chapo ndio kashangaa yenyewe defender mguuni afikaje kawa nini? Noma. Mchezo wetu wenyewe.
Hapana, sijapitia mlangoni. Na wewe ni nani? Wewe ndio unachukua watoto huko barabarani mitaani huko.
Shadia, nilitaka nifanye kitu kikubwa sana juu yako, lakini nilishangaa kwa nini nashindwa kufanya hicho kitu juu yako. Sijui kwa nini. Ndiyo, nahisi kuitwa. Nitarudi baadaye kwa ajili yako.
Ulikuja kuomba nguvu kwetu, tukakupatia, tukakupa na pete, tumekupa na masharti umeyakiuka. Nguvu ulizokuwa unazitaka hatuwezi kukupatia.
Kwa kuwa umeshindwa masharti yetu, tunaomba pete yetu.
Mkuu, naomba nafasi nyingine. Sitakiuka masharti.
Hapana, huwezi pewa nafasi nyingine.
Mkuu, kwa kuwa ameomba nafasi nyingine, tumpatie nafasi.
Sawa, tunakupa nafasi ya mwisho. Ukikiuka, unachokitaka huwezi kukipata.
Asante sana mkuu. Nitafuata masharti.
Nimewaita mama zangu kuhusu hili swala la upoteaji wa watoto. Je, hili swala mnalichukuliaje?
Hili swala linatuumiza sana. Maana sio kuwa ni watoto hao tu ndio waliopotea, mpaka vijiji fulani hivi vijiji vya jirani vya watoto wamepotea. Umeona?
Walipotea inaandikwa ni siku gani na ni saa ngapi?
Kweli hatujui ni siku gani, lakini hawa watoto wameshapotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Basi mimi nikaona vyema kuweka sungusungu na ingependeza zaidi.
Sungusungu hawezi kufanya hili jambo. Hili jambo ni la kienyeji. Inatakiwa watu waende kienyeji kwa mganga, ndio mtoto labda watoto watapatikana, maana hii kitu ni ya kienyeji.
Basi mimi nashauri jambo moja. Na hata hivyo basi watoto kama mjui hata muda waliopotea, sasa itakuwa inaleta picha gani? Inatoka kufanyika nini?
Kijiji cha jirani wanasema watoto hao huwa wanapotea muda wa saa 7.
Sasa kama ni saa 7, basi watoto wawe mnawaangalia na msiwaruhusu kutembea, ingependeza zaidi.
Kuna nini? We Shadia. Kuna nini? We Shadia. Una uchizi? Kuna nini wewe?
Mwenzako, nimekutana na yule mtu anayechukua watoto kupitia pete.
He? Mtu?
Ndiyo, nimemwona live. Ndiyo.
Mbona unanitisha na mimi tena shoga yangu? Una uchizi wewe?
Live akichukua mtoto. Kidogo nikashangaa ametokea nyuma yangu.
He, wewe. Mbona unanitisha na mimi?
Isitoshe nikashangaa nimekuwa naye chumbani kwangu.
Chumbani kwako?
Alafu aliponitokea chumbani namuuliza wewe unataka nini? Kidogo akapotea, akaniambia atanirudia.
Atakurudia? Usitoka shangaa na tutokezea na sisi hapa.
Ndio.
He, wewe.
Mama ameenda mbali.
Sasa sikiliza nikwambie shoga yangu, tulia usipaniki. Mamangu ametoka hapo ameenda nyumba jirani kwa shoga yake. Anarudi sasa hivi.
Tutafanyaje ili tupate mwafaka hawa watoto kupotea?
Basi tumuombe Mungu kuliko kushirikisha mambo ya waganga.
Kwa hiyo tumlete mtu afanye maombi au twende tu kwa mganga tujue mwafaka.
Kama unaamua kwenda kwa mganga anyway, lakini sasa ni vibaya kumuomba Mungu. Kama sungusungu pia haifai, basi muombe Mungu. Hamna mwingine zaidi ya hayo.
Kuna mtu anayeweza kuja kutuombea? Haya. Kama kuna mtu anaweza kutuombea, tunataka aje, maana sisi tumechoka. Watoto wetu wataisha, wajukuu zetu wataisha hichi kijiji.
Nimeshawaruhusu kama mnaenda kwa mganga nendeni, hiyo haina shida.
Hamna shida, tutaenda.
Haya, asante mwenyekiti. Basi dada, tutampata tu.
Ngoja, hebu twende nyumbani.
Shikamoni mama.
Marahaba.
Hamjambo.
Hatujambo mama.
Tumeshtuka. Maana mmoja alikuwa anaongea na simu, mwingine analia. Kulikuwa na tatizo gani jamani wanangu?
Bora mmefika. Kitu nilichokutana nacho leo, kitu cha live. Mama, nimekutana na yule mtu akiwa anachukua mtoto kupitia pete live. Baada ya kuchukua yule mtoto, kidogo nikashangaa yuko nyuma yangu. Kidogo nakuja kushtuka niko naye chumbani kwangu. Ndio mama. Alafu baada ya kuwa naye pale chumbani nikaanza kumhoji, wewe unataka nini? Alinijibu akaniambia kwamba atanirudia. Ni kweli kabisa mama, si wadanganyi.
Na akapotea sasa hiyo.
Akapotea live.
Mungu wangu.
Au turudi kwa mwenyekiti ili mwenyekiti ajue kuwa huyu mtu ameonekana na anayechukua watoto.
Mimi naona ili hata tuende kule kwa mganga. Si unaona kilichomtokea huyu mtoto?
Maana tulisema vijiji vya jirani vina nani vina
Vya jirani, watoto wanaisha. Haya, wameshafika kwetu.
bidi tuende kwa mwenyekiti tukamwambie hili swala. Ikishindikana twende tuko kwa mganga.
Mimi ngoja tu niondoke mama na bora ameshafikia hapa. Ngoja nimchukue binti niondoke.
Mama, wewe si unakaa kwako na mimi nakaa kwangu. Wewe nenda nyumbani. Niache na Shani. Nibaki naye. Wewe nenda tu.